Aweze kukaribisha baba yetu. Karibu baba yetu. Bwana, vigelegele na makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu. Inapendeza. Shangwe, shangwe, shangwe.
Wapi shangwe na vigelegele? Oh, inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Inapendeza. Ah, inapendeza. Haya, ngoja, ngoja, ngoja. Haleluya. Zimeshuka shui. Na ziko na kama ulikuwa hauko tayari, zimeenda. Unajua Yesu alisema ati wawili watakuwa wanatembea, mmoja anachukuliwa shui. Na sasa zimeshuka. Pale wakati tulikuwa tunamuona akifanya hiyo ilikuwa tukue. Veronica hapo. Amina. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki na kuzidishie sana. Ila hakuna shida, kila ambacho Mungu amekusaidia kutubariki nacho ndicho ametubariki nacho. So Mungu akubariki na akuzidishie sana. Amen. Huwa napenda kuheshimu Mungu kwa sababu ya masaa yake na sababu ya time zake. Na time imefika, ni wakati mzuri sana wa kuandaa sadaka zetu takatifu. Andaa sadaka yako takatifu. Unajua sadaka takatifu vile inakaa? Ha? Andaa sadaka yako, andaa bahasha yako, andaa fungu lako la kumi, sadaka yako ya shukurani. Inategemea unamtolea Mungu nini. Yule ambaye anamtolea Bwana sababu ya shukurani, mwingine anatoa sababu ya sadaka yake, mwingine anatoa kwa sababu ya fungu lake la kumi. Fanya hivyo na Mungu atakubariki, maana huu ni muda mzuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Katika sadaka Mungu ndipo roho yako. Pale unaposikia kutoa ni moyo, na unaokutaka kubarikiwa ni moyo, unahitaji kuponywa ni moyo, unahitaji kuwa na amani ni moyo. So fanya hivyo, Mungu akadili na moyo wako. Haleluya. Usimpende Mungu na mdomo, lakini ikifika wakati wa kumtolea Bwana unasikia roho yako. Hapo ndipo ambapo hata mchawi amekuweza. Hapo ndipo ambapo hata waganga wamekuweza. Hapo ndipo ambapo hata shetani amekuweza. Maana wao ikifika wakati wa kumtolea hizo miungu yao ama mizimu yao, wanafanya hivyo kwa ajili ya kukufunga wewe. Lakini wewe ikifika wakati kwa ajili ya kujiokoa nafsi yako na kumwakilisha Mungu wako, unasikia roho yako inakuwa ngumu. Walikufunga kwa sababu ya kwamba wasikupatie roho ya kutoa, maana wanajua wakikupatia roho ya kutoa itakuwa rahisi ya kupiganiwa na Mungu. Na ndivyo ukiangalia hata katika maandiko, watumishi wengi walifanya hivyo, na walikuwa wakienda vitani wanashinda, na walikuwa wakihitaji baraka wanashinda. Ndio maana hata Biblia ikakwambia unijaribu kwa hiyo njia, muone kama sitawafungulia milango na madirisha, nami nitajaza baraka katika nyumba zenu na maghala zenu. Kila mmoja, hakuna mwanadamu anayetaka shida, hakuna mwanadamu anayetaka shida. Mimi huwa nawaambia hawa wazee hapa, unaona hawa wazee huwa nawafunza hawa, huwa nawaambia hivi. Hata juzi niliwagusia wale wakina Muli na wengine, huwa nawaambia ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamume Usiwe mtu wa kulia lia shida kwa mke wako sana. Haleluya. Mke wako anabehave vitu kama mtoto, kama hujawahi jua. Sana sana yeye aliolewa na akakuamini sana. Ndio maana hata saa zingine ukimwambia sina haezi awekuelewi. Ijapo wanakuelewa hali yako, lakini hawaelewi kama wewe ni mtu wa kukosa. Sasa unapolia lia sana shida, wajua yeye hufikiria fikra za mwanamke tofauti na za mwanaume, kama ukijua. Huwa anafikiria kitu kimoja. Sasa kila siku huyo akitoka kule atatoka na ananiambia mimi niko na shida, mimi niko na shida. Sasa huko mbele si nitakuja kuteseka zaidi kama mambo ni haya. Unaona anaanza kubadilisha mawazo. Wewe mwenyewe ndio umeanza kubadilisha mawazo. Lakini ikiwa hauna na unamupatia tumaini na kumuonyesha kwamba kesho nitapata, huwa anakuamini sana na anaamini Mungu na anakuwa rahisi ya kukuombea, maana una matumaini mazuri. Nataka unielewe. Lakini ukiwa wewe ni mtu wa kumulilia saa zote, alafu unamwambia wewe umekaa tu kwa nyumba, umekaa fwa, weza wanako wenzako wanafanya kazi. Hapo ndipo ambapo unamweka ile inaitwa speed governor, eh? Unamweka roho mbaya. Maana siku akitoka ujue heshima haitakuwako tena kwa nyumba. Haujui kile naongea wewe. Lakini mwanaume aliye na akili anajua huyu baba anaongea nini. Kuna wengine waliruhusu wake zao waende kazini. Yaani, unajua mwanamke anafaa akuombe ruhusa wewe. Unaonaje mume wangu? Nikaenda nikatafuta kazi ili hapa nyumbani tusaidiane. Utakuwa na roho ya kumwambia basi ujichu. Lakini wewe ndio ulimruhusu aende akatongoze. Ndio ulimwambia wewe uleti kitu. Ah, utaletewa buda. Buda utaletewa tena haraka sana. Tena atakuwa kuombi pesa ya mboga. Akuombi pesa ya mboga, lakini heshima hamuna nyumbani. Wewe unafaa ujitume kama mwanaume. Hawa watu hawakuumbiwa wafanye kazi, waliumbiwa wakufanyie kazi. Hata kufanya kazi kwao ni kukusaidia. Hebu niambie mahali ambapo Biblia inaruhusu mwanamke kufanya kazi. Na ndio maana akiwa kichwa utalia. Akiwa kichwa, utabidi uvumilie kile kitakachokuwa. Lakini yeye mwenyewe akwambie, unaonaje mume wangu nifungulie ka biashara? Unaonaje mume wangu nikusaidie? Atajua ameondoka na ombi. Lakini umwambie sijui shida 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 shida. Kila akipata mwanaume akimpatia pesa za credit, anakumbuka shida mwambia. Na kama yuko alifanya kuokota. Hakuna. Hao watu wanahitaji amani, furaha, upendo, wavae vizuri, waoge kila siku, wajipare kila siku, wapake wanja kila mahali, wakutandikie vitanda, waoshe vyombo na nyimbo za tenzi. Haleluya. Mimi nakwambia ukweli. Sasa hiyo ndio maana Adamu alibidi ahangaike, amulimie Mungu shamba lake na alete. Sasa ole wako mwanamke ambaye mwanamume wako ana fight na anakuletea kwa nyumba na humwombei, alafu unadanganywa na wanaume wengine huku nje na vile ulivyo ni yeye. Sasa hapo wewe una makosa, wewe una makosa makubwa. Na niulize swali, nyinyi mlio kwa ndoa, huwa mnaombea waume zenu wanaowaletea chakula? Huwa mnaombea maombi gani? Eh? Sasa wamekuwa watoto wa Nazareth. Watoto wengine. Haleluya. Hao watu wanahitaji maombi. Waombee. Unajua mwanamume hata anaweza pata mwanamke akatongozwa na mwanamke huko, lakini akakosa kusahau nyumba yake.
Lakini mwanamke akitongozwa, atongoze na ajue pesa nzuri, aingize shopping. Wake kuna kitu kimoja mnafaa uelewe. Kuna wanaume aina mbili. Kuna mtu anahitaji kulala na wewe kwa kukuharibia ndoa yako, mradi ashakujua. Ujue hiyo. Haleluya. Akuharibie yule ambaye ameamua kuishi na wewe, akutoe mahali kwa sababu ya kukutamani tu saa hiyo, na wewe nawe hautajua. Alafu hao wanawake kitu ambacho wanadanganyika ni nini? Hawajajua mwenye kumpenda ni nani na mwenye wa kuishi naye kabisa ni nani. Hiyo ndio shida, hawajui. Wao wanajua kudanganyika. Wanaweza acha mtu ambaye ataishi na yeye, wakaenda kwa mtu ambaye anaishi naye kwa mkataba, ya kwamba akishamzoea, unaona hakuna imani. Yule ambaye anataka kuishi na yeye ni rahisi sana kukosa kumwelewa kwa sababu atakuwa mkali. Na yule mwingine ambaye yeye anahitaji tu wewe, hawi mkali, ana bebi nyingi, ana my love nyingi, ana sweetheart nyingi, anakutumania message usiku na mchana kukufurahisha. Hello, umelala? Nilikuwa nataka kusikia sauti yako ndo nilale. Ni mwizi. Haujui wewe. Uliza hawa wanaume. Sasa hiyo wewe ndio unasema ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hicho ndio kitu mwanamke hajawahi jua kwa mwanamume. Wanakuja vizuri sana, lakini wakishakujua, wakishakuzoea. Na mwanaume kukuzoea ni haraka. Mwanaume kukuzoea ni haraka. Akishakaa na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hata kama uko mrembo aje, anakuona mwanamke wa kawaida. Mwingine akikuona pia atafikiria kama alivyofikiria wa kwanza. Akishakaa na wewe anakuona tena. Sasa mwingine anasema mrembo, mwingine anasema mrembo wapi? Nakwambia ukweli, nakufungulia siri za wanaume. Unafikiri wale mbwa watakwambia hiyo? Hata wengine wakitoka hapo nje wakwambia yule pastor anadanganya. Na huo ndio ukweli. Kama nadanganya, mpatie. Sijui ni nini kile utampea, hata kama ni pesa, patie. Hata wewe nakuuliza swali moja. Umepatana na waongo wangapi waliokuambia nakupenda sana? Uliona upendo? Uliona nini? Kuna kitu anahitaji, si ndio? Akishapata anafanya nini? Mimi nakwambia ukweli. Na kwa hivyo ni wewe mwenyewe uishi na nini? Kwa hii dunia wako ni nani? Moja tu. Na akikuja hata huwezi muelewa kama anakuja ni wa kweli ama ni wa kukaa. Wakijua umeokoka, wanajua maombi, wanakutumia message mpaka za maombi. Uombe mpaka useme umeguswa na Roho. Wakijua hujaokoka, wokovu wako ni vuguvugu, hizo nyimbo zitakazotumwa kwako, hayo maua yatakayotumwa na hivyo vinyimbo, hapo ndipo utajua. Unaona, ukipanda hizi matatu, unajua hizi matatu huwezi zuia nyimbo ya dunia isipigwe. Nilikuwa nimepanda matatu moja, ninaenda kule kwa mayatima. Sasa kulikuwa na kadem na kaboi. Kale kadem kamenifanyia hivi kale kaboi. Ukaekwa nyimbo sijui inasemaje.
Sijui inasemaje hiyo nyimbo hizi za dunia. Mpaka yule demu akawa analia. Unajua demu eh? Wewe ni demu ama ni mwanamke? Unajua ukiwa na boyfriend wanakuita demu. Na wewe mwenyewe unajua ni mwanamke, lakini wanakuita tambara. Sawa? Kwa sababu wanajua watakupakusia miguu, alafu baadaye atakuacha hapo aingie kwa nyumba. Haleluya. Sasa kalikuwa kanalia hivi hivi visichana vyetu ambavyo tunaviombea ndoa hivi, tunaviombea harusi. Eh? Sijui kuna nyimbo, sijui inasemaje hiyo nyimbo. Mpaka akawa analia, anamwambia baby, ehe, nimekumbuka. Ati ulikuwa wapi sijui kipindi, sijui. Hebu unajua? Hebu kidogo. Nani anaweza niambia yale maneno mengine? Usiogope, mimi ndo nimesema. Haujafanya dhambi, si mimi ndo nimeongea. Si tunataka kujua. Kujulisha mwingine hata uende hiyo nyimbo anaipenda wakati akiwa na mpenzi wake. Anasema ulikuwa wapi? Si nimejua. Nimejua. Hata inajulikana na kanisa nzima. Ai. Wamelizwa wengi. Wamelizwa wengi. Hata wamama wanazijua hizo nyimbo. Wamelizwa wamama jamani, Mungu usaidia. Amen. Sasa kalikuwa kanaimba hiyo nyimbo mpaka wanampapasa yule boy. Nikamwangalia yule boy nikajua huyu Mungu. Nikajua huyu Mungu wangu. Huyu boy kwanza anadanganya huyu. Huyu sasa anasema alikuwa hapa kipindi na mimi, lakini huyu ndo atamuumiza zaidi kuliko yule aliyemuumiza. Kwa kweli wanawake mko wazuri na nyinyi ndio mlifanya dunia ipendeze. Sikufichi. Nyinyi ndio mlifanya dunia ipendeze. Nafanya nyumba zipendeze. Mwanaume, nenda kwa nyumba ambayo mwanaume anakaa peke yake. Unaweza kukuta sufuria ya ukoko ni pesa sijui mwaka gani. Lakini ukiwa hapo lakini shida ni hiyo tu kwamba kujua aliye right person kwa maisha yako. Kwa sababu wewe unajua kukimbilia lakini haujui unakimbilia wapi. Kitu linaweza kukufanya kwamba ujue right person wako. Kwanza roho yako isiwe na tamaa. Ondoa tamaa. Sawa? Ondoa. Alafu mkabidhi Mungu. Mimi ninajua Mungu hawezi kukupatia kitu kibaya. Kama vile unavyoamini maisha yako Mungu atayabariki. Hivyo hivyo amini Mungu hawezi kukupatia kitu. Usiwe na haraka na usiwe na tamaa. Maana mahali popote pakiwa na tamaa, yoyote atakayekuja unaona ako sawa. Lakini usipokuwa na tamaa utampima. Na wale watu hawapimwi na kuambiwa twende kwetu. Hao wanaume hawapimwi na kuambia twende kwetu. Kumwambia twende kwetu haimaanishi kwamba ameenda kutoa mahari. Mimi nilikwambia wakati ule nikiwa zamani huko nyumbani, nilikuwa nikiambiwa twende kwetu. Wakati huo ilikuwa si Naivas, ilikuwa ni Nakumatt na Uchumi. Naingia hapo, nafanya shopping. Ulikuwa zamani ukiwa na 1000. Sasa kama sukari ilikuwa kilo ni shilingi 50, nachukua kilo 2, hiyo ni 100. Unga shilingi 70 wa ngano. Nilikuwa naweza jaza kabandali. Mama akienda kufungua hivi, anamwambia mwanawe, umepata baba. Kumbe. Kumwambia mtu twende kwetu haimaanishi kwamba anakupenda. Lakini akiamua kukutolea mahari na kukaa na wazee na apate taratibu zote, huyo mtu ameamua kuishi na wewe.
Ona wanaume wengine wananiangalia vibaya, hujatoa mahari ama mimi tunaongea hiyo. Wajua, ukishafunguliwa kitabu cha mahari ni kwamba umekubaliana na ule ukoo kwamba wewe ni mtoto wa pale. Sawa? Lakini usipokubaliana nao, ndio maana tukiambiwa uende ukatoe mahari unakataa. Katoe hata kama si zote, angalau wale wazazi wafurahikie kile. Unaona ile mtu anaenda kununua mifuko anapeana, ile sio chakula ya kumridhisha mzazi. Cha kumridhisha mzazi ni kile kuja kukaliwa kikao na mzazi ambiwe, sema na wewe unasemaje. Haja ya moyo wake kwa ajili ya mtoto wake. Lakini kama ni kukula chapati, huyo mama alikulisha hata chapati wewe pia ukiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo watoto wangu msidanganyike, mimi nawaambia ukweli. Mimi ninawaambia ukweli. Na kama utaendelea kudanganyika, shauri yako. Sisi tuko na mwezi wa 4 tunaenda kuondoa harusi ya wale walionisikiliza maongezi kama haya, na tukaenda tukatoa mahari na hao wazee wangu, na tukarudi tena mara ya pili, na sasa hivi tukirudi huko ni harusi. Sasa wewe danganyika na hao na ahadi nyingi za uongo nyingi. So hata nimesikia wanaume, mke wako na ukamlazimisha aende afanye kazi. Sawa? Simlazimishe. Nasikia Dennis, mama ako wapi? Mama ako wapi? Mama Dennis. Okay. Asikulazimishe. Wacha ang'ang'ane. Pambana. Pambana na hali yako. Ulete. Na yeye akupambie nyumba. Umpate ako sawa. Ukiingia hapo unasema wow. Yes. Mwanamke kitu ambacho kinamfanya akuje kwa nyumba yako ni upendo tu, hataki vitu vingine. Umupende. Umupende tu na umtimizie. Shida wakati mwingine wewe mwanaume unahitaji kupendwa lakini hautimizi. Unahitaji kufanyiwa vitu lakini hautimizi. Mama saa zingine tunafundishwa lakini hawa wanaume tunafundishwa kwao pia nao hawatimizi majukumu yao. Wake bora. Tunaongea ukweli. Tunaongea ukweli. Wanaume ni mpambane mtimize majukumu yenu. Haleluya. Hata mama nimependa mahali pamoja. Mama Veronica. Hawa watu sijui kama wamechukua hiyo baraka. Umeongea kitu mama, ukasema sitaki kupendwa mimi. Ukija ukiona mtu anajipendekeza kwa watu, hafai hata kwa huduma hafai. Yesu hakujipendekeza kwa watu. Yesu aliongea ukweli hata kwa Mafarisayo. Hata wanafunzi wengine wakakimbia, wakamuuliza Petro, hata wewe pia unataka kwenda? Yeye aliyekuwa na ufahamu alimwambia, niende wapi na neno lako lina uzima, sitoki ngo. Haleluya. Kwa hivyo ukiambiwa ukweli haimaanishi kwamba umefukuzwa. Huwa kuna msemo unasema akufukuza kwambii toka. Unaona kwa vitendo kwa sababu hutaki kuambiwa. Wengine si kufukuzwa ni kuambiwa. Haleluya. Yeah. Mungu awabariki. Kama unaenda kumtolea Bwana, kamtolee dhabihu iliyo safi machoni kwake, na ikawe dhabihu ya kujibu tamanio la moyo wako. Wakati nilikuwa nakuongelesha ndio wakati nilikuwa nakupa nafasi ya kuandaa sadaka yako vizuri, ili usiwe na haraka haraka. Uweka kwa bahasha. Kuna mama mmoja aliandika bahasha yake jina hapo na akaeleza matatizo yake. Wakati huo huo, wakati ambao aliandika hiyo bahasha, na neno la Mungu lilikuja kama vile alivyoandika. Sikuwa nimeisoma, lakini neno la Mungu likaja kama vile alivyoandika. Kwa hivyo niko na obvious kama uko hapa, Mungu alikubariki na Mungu alikufungua. Amina. Amen. Ni wewe? Oh, nilikuwa nadhani ni wewe. Maana umeinuka sawa sawa na vile nimeongea. Haya. Wacha tuombe kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka zetu takatifu. Bwana Yesu uishie milele, Tazama sadaka hii ninaileta mbele zako na mbele za malaika wako Bwana. Ninafanya hivi maana ni amri yako Bwana. Sifanyi hivi kwa kuridhisha mwanadamu, bali nafanya hivi kwa ajili ya kwamba nishe kama vile Bwana nahitaji uniridhishe katika maisha yangu, kwa sababu wewe ni Mungu ninayekutolea Baba, na chochote kinachofika kwako kinakuwa cha baraka. Basi nami ninatoa ili mioyo yetu ikaweze kubarikiwa, ninatoa ili njia zetu zikaweze kufunguliwa, tuweze kuwa na sauti tena. Ninatoa ili Bwana ukaweze kubariki maisha yetu, ninatoa ili Bwana ukaweze kunena nasi, ninatoa ili Bwana ukaweze kunena na maisha yetu, ukanene na mahitaji yetu, ukanene na maombi tunayoomba Baba, maana sote tuko mahali hapa, sote tumeungana Baba na tumekubaliana Baba, tunajua kipindi hiki ni cha sadaka, ya kwamba tunamtolea Bwana Mungu wetu anayeona yote, ana mahitaji yetu, anayeona vita vyetu, ili Bwana ukatubariki na kutupigania na kutuondoa mahali pa shida na kutuondoa mahali pa magonjwa na kutuondoa mahali kwa Baba, ipokea sadaka hii Baba ya Mungu wangu, kama ulivyopokea Baba kwa watumishi wako wengine, kama ulivyopokea Baba kwa wana wa Israeli, kama ulivyopokea Baba kwa Ibrahimu, kama ulivyopokea Baba kwa Isaka, kama ulivyopokea Baba kwa Yakobo, kama ulivyopokea Baba kwa Musa. Kinyume na maadui ikanene hii, kinyume na mizimu ikanene hii, kinyume na wachawi ikanene hii, kinyume na waganga, maana ninakutolea. Hakuna roho za uganga zitapiga vita maisha yangu, hakuna roho za maagano zitapiga vita maisha yangu. Kile ninakutolea Baba, ulisema vita si vyangu, vita ni vyako, ukanipigania, ukanitetea, ukaniponya, ukaniinua. Yesu, ninaomba Baba, ninaomba ninapokutolea, tazama ombi langu, ninapokutolea, tazama imani yangu, ninapokutolea, tazama Bwana, ukatenda yaliyo mema kwa maisha yetu, ukatenda yaliyo mazuri kwa maisha yetu, yale mabaya ukayaondoa. Yesu, ondoa kupitia dhabihu, kupitia sadaka, kupitia Baba kile nakutolea Yakobo, ile nadhiri, ile shukrani, kile ninatoa, kile ninatoa, kile ninatoa Baba, tazama kile ninatoa, maana moyo wangu umeridhika kutoa hii dhabihu. Moyo wangu sijalazimishwa hata na mtu, nimelazimika kukutolea Baba, ni lazima nikutolea ili wachawi wakaibika. Sikia dua zangu, sikia Baba, sikia Baba, hata hii sadaka ni dua zangu, uniokoe na maisha yetu katika jina la Yesu. Hii sadaka ni dua zetu. Bwana Yesu kaipokee, unene kupitia hiyo sadaka, unene mema kupitia hiyo sadaka. Yeyote atakayekuja madhabahuni Baba na kunyosha mkono mbele zako na kutoa kile ulichombariki nacho, amejinyima vingi. Alijua nikifika Jumapili nitatoa Bwana, amejinyima, hatolei mwanadamu, na ukainenee baraka. Kama alinenewa mabaya, ondoa iwe mabaya. Kama alinenewa vibaya, ondoa Baba. Kama alifanyiwa vifungo, ondoa Baba. Kama alirogwa kwa magonjwa, mponye Baba. Kama alifungwa kichawi, mponye Mungu wangu. Maana ni wewe ndio Mungu unayeweza, hakuna atakayeshindana na wewe. Ni miujiza ambayo Bwana anaenda kututendekea. Asante Bwana wangu, kwa maana umesikia maombi haya na unaenda kutenda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai Bwana Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Tolee Bwana, tolee Bwana wako.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, yeah. Tolea Baba, Mungu mwenye nguvu, tolea Baba, pate baraka mbinguni. Yeah, Bwana, Yesu tolea Baba, tolea Bwana, tolea Baba, upate baraka mbinguni. Yesu, Bwana yangu. Ushabadilisha kila. Twende na.
Nitakuimbia wakati ninakuimbia, nitakuimbia, wakati ninazunguka nitakuimbia, oh Bwana,
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
oh, ndio. E Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ninakuimbia nitakuimbia, wakati ninakuimbia nitakuimbia, e Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Sema. E Bwana wangu nitakutolea, e Bwana wangu nitakutolea, wakati nina sadaka nitakutolea, wakati nina sadaka nitakutolea, e Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Sema. E Bwana wangu nitakuchezea, e Bwana wangu nitakuchezea, wakati nina nguvu nitakuchezea, wakati nina nguvu nitakuchezea, Yesu.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
E Bwana wangu nitakuabudu, Yesu wangu nitakuabudu, wakati nina nguvu nitakuabudu, wakati nina nguvu nitakuabudu, Yesu.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Wapi shangwe? Hebu tengeneza kitu, tengeneza kitu, tuone kitu. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ninakupenda nitakuimbia, hizo nitakupenda nitakuimbia, Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Tunaingia kwa sifa. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati nina nguvu nitakuimbia, wakati nina nguvu nitakuimbia, Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Yesu, Bwana. Wapi shangwe? Hebu malizia hizo vitu, malizia hizo vitu. Wapi shangwe? Sawa. Sawa. Ewe.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, watie nguvu wanao, watie nguvu masana majira haya. Sifa ni zako Bwana,